Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Martha Maria aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala na katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 9. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, aha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana.
Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, mapenzi yako. E Mungu wangu ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, unajua.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya 4 hadi ya 8. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote Havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristu, na viungo, kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa ni karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Ikiwa unabii, tulitoa unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa kadiri, mwenye kurehemu kwa furaha. Neno la Bwana.
Ninawaita rafiki, asema Bwana, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Andrea na Filipo, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Neno la